الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اليوم الدرس الخامس والأربعون. الدرس الخامس والأربعون: النزول بقباء، أول مسجد بني في الإسلام. وصل الرسول صلى الله عليه وسلم قباء في اليوم الثاني من ربيع الأول الموافق ب30 من سبتمبر سنة 22 و600 ميلادية، بعد أن مكث 13 سنة مضيقا عليه في مكة، ممنوعا من الجهر بالدعوة. وقد أقام بقباء 22 ليلة بين أصحابه من المهاجرين والأنصار آمنا مطمئنا. وقد بنى في تلك المدة مسجد قباء الذي وصفه الله تعالى بأنه مسجد أسس على التقوى. درس يا الخامس والأربعون katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, darasa ya 45. Anasema kufikia Quba. Katika mambo tutakayozungumzwa kwenye darasa hii ya 45 ni kufikia Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu ya Quba, wa awwalu masjidin buniya fil Islam, na msikiti wa kwanza uliojengwa katika Uislamu. Wasala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam Quba fi al-yawm ath-thani min Rabi'in al-awwal. Alifika Mtume sallallahu alayhi wasallam Quba siku ya pili, yani tarehe 2 ya mwezi wa mfungo 6, almuwafiqu bi 30 min September sanata 22 wa 600 miladia, yenye kuwafikiana na tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 622 miladia, mwaka 622 miladia, tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 622 miladia, ambapo leo ni mwaka 2015 katika mwaka wa kimiladi. Kuna watu wanasema kwani ilikuweko hii? Wengine kwa sababu hawaelewi miaka hii kwani ilikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawajui kwamba hii ilitangulia. Kihesabu kwa tarehe za kimiladi ni miaka 2015 tangu walipoanza kuhesabu wao wenyewe. Wanadai kwamba tangu kuzaliwa Isa, walaysa bisawab. Na tarehe ya Kiislamu ni 1400 sasa 37, na tarehe ya Kiislamu ilianza katika siku hii. Umar radhiallahu ta'ala anhu katika wakati wake ikapitishwa kalenda maalumu ya Uislamu, ikaanza kuhesabiwa tangu hijra, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ameingia katika mji wa Madina.
Anasema baada makatha 13 sanatan, baada ya kukaa miaka 13, mudayaqan alayhi fi Makka, hali ya kuwa ni mwenye kudhikishwa, hali ya kuwa ni mwenye kufanywa kutiliwa unyonge, mwenye kudhikishwa huko Makka. Yani watu wa Makka walikuwa wakimbana, wakimpa dhiki, hawamwachii uhuru wa kufanya da'wa. Amekaa katika hali hiyo katika mji wa Makka miaka 13 katika kipindi chake cha utume. Kwa hiyo anasema baada an makatha, baada ya kukaa 13 sanatan mudayaqan alayhi fi Makka, miaka 13 hali ya kuwa ni mwenye kudhikishwa huko Makka, mamnu'an min aljahri bid'awa, hali ya kuwa ni mwenye kuzuiliwa kudhihirisha da'wa, hakuwa na uhuru. Waqad aqama biQubaa 22 laylatan, na alikaa pale Quba siku 22, ni siku 22 alilala pale Quba. Tutaelezea masala yote kwa ujumla, baki tutaangalia kwanza yaliyo kwenye kitabu, lakini tutatoa ile sura kamili ya hijra ilivyokamilika. Asema waqad aqama bi Quba, alikaa Quba, alifanya makazi Quba 22 lailatan, ni siku 22, baina ashabihi min almuhajirin wal ansar, kati ya masahaba zake, yani akiwa yuko kati ya masahaba zake, baina ya masahaba zake katika muhajirin wahamiaji, wal ansar na ansari wale wakazi wa Madina, akawa yuko nao. Aminan mutmainna, hali ya kuwa ni mwenye amani, hali ya kuwa ni mwenye kutulizana. Waqad bana fi tilka almuddati masjida Quba, na alijenga katika muda huo, kipindi hicho alipokuwa yuko hapo, aliujenga msikiti wa Quba alladhi wasafahu Allahu, msikiti ambao Allah aliusifia biannahu masjidun ussisa ala taqwa, kwamba ni msikiti ulioasisiwa juu ya taqwa. Na hili pia lina maelezo, ni msikiti upi ambao ussisa ala taqwa, ni msikiti wa Makka wa Madina au msikiti wa Quba? Quba ni mahali nje ya Madina kwa wakati huo. Quba ni mahali ambapo kulikuwa ni nje ya Madina, kusini mwa Madina. Kwanza ni kusini katika mji wa Madina. Mji wa Madina ulivyo, kuna kusini, kaskazini, magharibi na mashariki, kama miji yote. Sasa upande wa kusini wa Madina ndio kuna sehemu inaitwa Quba. Tumefahamu? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Quba, na wakati huo Quba iko nje ya Madina. Kutoka pale katika msikiti wa Madina, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Quba, sasa hivi ni nyumba zimeshikana. Tuseme Quba ni mtaa katika mitaa ya Madina, si mji tena kwamba uko nje ya Madina, ni mtaa katika mitaa ya Madina, bali utapitiliza, utakwenda mbali zaidi, mji bado umeendelea, Quba bado uko ndani ya Madina. Sijui pana kilomita ngapi kutoka Masjidi Nabawi mpaka Quba, lakini mimi nilikuwa nikitembea kwa mguu hazipungui dakika 50 kwa haraka tena, zaidi ya mara moja. Kwa sijajua ni kilomita ngapi, lakini pana umbali kiasi fulani, dakika 50 nakimbilia sana. Kwa hiyo zamani ilikuwa ni nje. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifikia huko akakaa siku 22, Kaujenga msikiti unaitwa Masjid Quba, ambao hapa katika maelezo anasema ndio msikiti uliosifiwa kwamba ndio masjidun ussisa ala taqwa. Hii ni darasa ya 45. Tutaendelea. Anasema darsu sadis wal arba'un, darasa ya 46, alwusulu ila almadina, kufika Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam. Awwalu jum'atin fil islam, alafu Ijumaa ya kwanza katika Uislamu. Awwalu khutbatin fil islam, na khutba ya kwanza katika Uislamu. Lamma kharaja ar-rasul sallallahu alayhi wasallam min Quba, alipotoka wakati alipotoka Mtume sallallahu alayhi wasallam Quba, qasidan al-Madina, hali yakuni mwenye kuelekea Madina. Ahatat bihi al-ansaru, walimzingira walimzunguka yeye Ansar. Alipokuwa anatoka anaelekea zake Madina, sasa Ansar wakawa wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hum mutaqalliduna suyufahum, na hali ya kuwa wao ni wenye kuzichomoa panga zao. Farihina mustabshirin, hali ya kuwa ni wenye kufurahi. Farihina mustabshirin, hali ya kuwa ni wenye kufurahi, wamechomoa mapanga yao kwa furaha. Waqad adrakathu aljum'atu fi at-tariq, na Ijumaa ilimdiriki njiani kwa kina As'ad bin Zurara. Fasallaha biman ma'ahu min almuslimin, akaiswali hiyo Ijumaa. Fasallaha, akaiswali hiyo Ijumaa, biman ma'ahu min almuslimin, na wale alio pamoja nao katika Waislamu. Wa hadhihi awwalu jum'atin, na hii ndiyo Ijumaa ya mwanzo. Wa khatabaha wa khutbatuha awwalu khutbatin fil Islam, na khutba yake ndiyo ilikuwa khutba ya mwanzo katika Uislamu. Hapo mahali waliposimama kuswali Ijumaa ilikuwa ni baina ya Masjidi Quba na Masjidi Nabawi, pana msikiti katikati maarufu mpaka leo unaitwa Masjidi Ijumaa pale Madina. Waqad kharaja limulaqatihi ahlu almadina, walitoka kwa ajili ya kumpokea yeye watu wa Madina. Watu wa Madina walitoka. Wa ma'ahum an-nisa'u was-sibyanu wal-walaid yaqulna, anasema wakatoka pamoja na wao wanawake na watoto wadogo. Muradi walwalaid watoto waliozaliwa leo, sio vichanga. Tayib, na watoto wadogo. Naam, anasema yaqulna, na huku wanasema talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi daa ayuha almab'uth fina jita bil amri almutaa. Anasema na hali ya kuona huku wanasema umechomoza mwezi juu yetu, talaa albadru alaina, umechomoza mwezi juu yetu, min thaniyati alwadaa, kutokea upande wa njia ya kuagana, thania ile. Wajaba shukru alaina, imewajibika kushukuru juu yetu, imepasa kushukuru juu yetu. Ma daa lillahi daa, muda wa kulingania kwa ajili ya Allah mwenye kulingania. Ayuha almab'uthu fina, ewe mwenye kutumwa kwetu, ewe uliyepelekwa, uliotumwa kwetu. Ayuha almab'uthu fina, ewe uliyetumwa kwetu. Jita bil amri almutaa, umekuja na jambo lenye kutiiwa.
Kwamba sisi tutakukubali. Jita bil amri almutaa, umekuja na jambo lenye kutiiwa. Pia hapa pana hitaji maelezo, lakini tutaendelea mbele, halafu tutarudi kutoa maelezo ya ujumla kuhusiana na darasa zote hizi. Ad-darsu as-sabi'u wal arba'un dukhulu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam al-Madina. Darasa ya 47, kuingia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Nuzuluhu, kushukia kwake. Hubbul ansari lilmuhajirin, mapenzi ya ansari kuwapenda muhajirin. Ukhuwatul islami, udugu wa Kiislamu. Haya mambo yote yatazungumziwa kwenye darasa hii kwenye nukta 4. Lamma dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-madinata, alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, kana la yamurru bibaitin min buyuti al-ansar, alikuwa hapiti kwenye nyumba yoyote miongoni mwa nyumba za Ansar, wakazi wa Madina. Alikuwa hapiti katika nyumba yoyote miongoni mwa nyumba za watu wa Madina, nyumba za Ansar, illa saaluhu, isipokuwa walimuomba, an yanzila indahum, kushukia kwao. Kila watu tuwaomba, ya Rasulullah, shukia kwetu, fikizia hapa. Kila mmoja atakafikizie kwake. Fanazala inda Abi Ayyuba al-Ansari fi ad-dawr al-asfal, akashukia au akafikizia kwa Abu Ayyub al-Ansari, sahaba aitwa Abu Ayyub al-Ansari, katika sehemu ya chini, maana ilikuwa nyumba yake ya gorofa juu na chini. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akafikia sehemu ya chini. Waqad kana al-ansaru yuhibbuna man hajara ilayhim, na ansari walikuwa wanawapenda wale waliohamia kwao. Waqad kana al-ansar, na walikuwa ansar, yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale waliohamia kwao. Wayuthirunahum ala anfusihim, na walikuwa wakiwapendelea wao hao waliohamia kwao, wanawapendelea wao kuliko nafsi zao, wakiwatanguliza wenzao zaidi kuliko nafsi zao. Hatta innahum tanaza'u fi nuzulihim, mpaka wao walifikia kugombana, kuvutana kwa sababu ya kushukia kwao. Yani kila mmoja ataka wageni. Sasa ikawa watu wananyang'anyia wageni, njoo huku, njoo huyu wangu, watu wanakusana kwa sababu jambo hilo, hawa wageni wangu mbona wachukua wewe? Basi wanamenyana kwa ajili ya jambo hilo. Fahakamu alqur'ata bainahum, wakafanya muamuzi ni kura baina yao. Kwa wanapiga kura, nani sasa hawa wanani, utaangalia na chukua wewe, kura ikimwangukia huyu nenda kwa huyu. Fama nazala muhajirun ala ansariyin illa bilqur'a, ikawa hakufikizia muhajiri mwenye kuhama yoyote kwa ansari yoyote isipokuwa kwa kura. Thumma inna ar-rasula sallallahu alaihi wasallama akha bainahum ukhuwatan islamiyya, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akajenga udugu baina yao, udugu wa Kiislamu. Anamchukua wewe na wewe ndugu, anamchukua muhajiri mmoja na ansar, wewe na wewe hapa mtakuwa ni ndugu, na wewe na wewe ni ndugu. Udugu wao ulikuwa mkubwa sana mpaka ikafikia watu kutaka kurisiana kwa sababu ya udugu ambao aliutengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam baina yao, mpaka ilipokuja aya ile katika suratul Ahzabi, wa ulul arhami, katika Ahzabi pia, ulul arhami ba'dhuhum awla bi ba'dhin fi kitabillahi min almu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. Wa ulul arhami ba'dhuhum awla bi ba'dhin fi kitabillah, na wale waliokuwa na udugu baina, na wale waliokuwa na udugu wa damu. Ikawa sasa imezungumzia swala udugu wa damu. Wa ulul arhami ba'dhuhum awla bi ba'dhin fi kitabillah, na wale walio ndugu hasa ndugu wa damu, baadhi yao wana haki zaidi Kwa baadhi nyingine katika kitabu cha Allah, minal mu'minina wal muhajirin, kuliko waumini na muhajirin, kuliko waumini wote na muhajirin, katajwa am kisha na khas. Minal mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. Kwa hiyo jambo hili likawa limekuja kukata sasa masala ya kurithiana, yani mtu ametengeneza, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametengeneza udugu baina ya muhajiri na ansari, ikawa wanafikia kurithiana. Pengine ndugu yako wa damu katika familia asikurithi. Aya ikasema hawa ndugu wa damu ni bora zaidi sasa hivi kuliko muhajirina na kuliko mu'minina na muhajirin. Hii ikabatilisha masala ya ukhuwa wa imani katika kurithiana. Umefahamu? Kwa hiyo aya hii ilipokuja ikawa sasa tena hakuna kurithiana, bali mambo yalikwenda zaidi ya hapo. Watu wakawa wanaachiana vitu, chukua hiki, chagua, bali wengine mauzabu wakapewa wake, mtu anaacha mke wake mmoja, muoe wewe, kama pengine na wawili au na watatu, mmoja, hivyo hivyo, wakawa wanakwenda namna hiyo. Na wengine nao wakisema hivyo, wakiambiwa, nasema hapana, wewe baki na ahali yako, taangalia jambo jingine. Chukua mali ya hapana, baki na mali yako, wewe nifahamishe sokoni ni wapi nitakwenda kufanya kazi. Hawa wana qanaa na hawa wana ithar, yani hawa wamekinai, si kwamba tena wanapupa na mali za watu. Chukua shamba hili, nenda kalime lako. Anambia hapana, baki na mali yako, mimi nifahamishe sokoni ni wapi nikifanye kazi. Basi watu waliishi namna kwa udugu kabisa na upendo wa hali ya juu. Allafat qulubahum, udugu ambao uliunganisha nyoyo zao. Waja'alatha kashay'i alwahid, na ambao uliwafanya wazifanya hizo nyoyo zao ikawa kama kitu kimoja. Hivi ndivyo walivyokuwa almuhajirun wal ansar katika kadhia ya udugu. Hijratu الدرس 48، درس 48، هجرة آل البيت، منع المستضعفين، أصل القنوت، هم المدينة. Mambo manne pia, kuhama watu wa nyumbani, yani familia, kuzuiliwa wanyonge, asili ya kunuti na homa ya Madina. Lamma istaqarra ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bil Madina, alipotulizana Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, alipokuwa shafika amekaa sasa ametulizana. Arsala fi talabi man takhallafa min ahli, akapeleka ujumbe wa kuwataka wale waliobaki nyuma katika familia yake kwamba waletwe. Fakharaja ma'ahum Abdullah ibn Abi Bakr, katika hali zake ilikuwa ni Aisha radhiallahu ta'ala anha, kashamuoa lakini alibaki Madina, alibaki Makka. Kwa hiyo akaagizia aletwe ahali yake, akatoka pamoja nao Abdullah ibn Abi Bakr. Abdullah ibn Abi Bakr akatoka na ukhti yake Aisha na wengineo, wakatoka wakaja Makka, wakaja Madina. Waqad manaa mushriku Makka baadhi almustadhafina min as-safar, na waliwazuia washirikina wa Makka baadhi ya wanyonge kusafiri. Ikawa baadhi ya watu wanyonge wanyonge katika mji wakitaka kusafiri wanazuiliwa. Waadhabuhum adhaban alima, na wakawaadhibu adhabu kali. Fakana ar-rasulu sallallahu alaihi wasallama yad'u lahum, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaombea wao. Ilikuwa angesema yad'u alaihim, anawaombea dhidi yao wao mushrikun, sio kama yad'u lahum, yad'u lilmuslimina almustad'afin. Ikiwa lahum, basi akawa anawaombea dua njema hao Waislamu, fi witri al-isha, katika witri ya isha, wa salati subhi baada ar-ruku'i, na swala ya subuhi baada ya rukuu, wa qablahu, na kabla yake pia. Nasema wa hadha aslu al-qunut, na hii ndiyo asili ya kunuti.
Panahitaji maelezo. Wa asabat kathiran min almuhajirina humma, ikawapata wengi katika muhajirina homa, wengine wanasema ni malaria, wengine wanasema typhoid, walipatwa na homa ya Madina. Fadaa rasulu sallallahu alaihi wasallam rabbahu binaqliha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba Mola wake kuihamisha homa hii. Fastajaba Allahu duaah, Allah akaitikia dua yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua kwamba homa hii pelekwe huko nje ya Madina. Kweli ikaondoka na watu wakapona. Kina Bilali waliumwa, kina Abubakar Siddiq, wengine wakawa wanakumbuka Makka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua ya tahbibi ilaihim almadina. Kwa hiyo hizi ni darasa za mujaz, kama ruusul aqlam, kama vichwa vya habari tu, na vinahitaji uchambuzi. Lakini mtu kuwa na fikra na kufahamu matukio yaliyotokea yaliyompitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza kwa ujumla ni jambo la tunaweza kusema ni wajibu, kwa sababu ni katika kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masala kwa tafsil inakuwa sasa ni katika ziada ya ilmu, lakini mtu kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha yake na mambo yaliyomtokea na namna alivyoishi ni jambo muhimu sana kwa Muislamu, na hatakiwi Muislamu kuwa mjinga katika haya. Sasa labda tuanze na nukta moja baada ya nyingine. Kuna nukta nyingi ni za kuhakiki, yani ghairu musallam alaiha, kwa maana hazipokelewi moja kwa moja kama zilivyo, zinahitaji maelezo. Kwanza katika swala la hijra kuna nukta ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala la hijra alifahamishwa kwa wahi kwamba wewe utahamia Madina. Kuna baadhi ya maandiko yanaonyesha kwamba alikuwa hajui atahamia wapi. Mfano hadithi iliyopo katika Sahihaini, Sahihu al-Bukhari na Sahihi Muslim, anasema raaitu fil manami anni uhajiru min Makka ila ardhin biha nakhlu. Anasema mimi nimeletewa yani nimeota katika usingizi kwamba mimi ninahama kutoka Makka kwenda kwenye ardhi yenye mitende mingi, kwenye ardhi ya mitende. Fadhahaba wahli ila annaha al-Yamama au Hajar, dhana yangu ikanipelekea nikawa nadhania kwamba huko ni al-Yamama, Riyadh au Hajar. Faidha hiya almadinatu Yathrib, kumbe ikawa ni Madina Yathrib. Kadhalika kuna hadithi nyingine ambayo inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alioteshwa akionyeshwa mji wa Madina kwamba ndio mahali atakapohamia. Al-Hafidh ibn Hajar anasema kaanna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama ara au raa dar al-hijra bisifatin tajma'u al-madinata wa ghayraha, kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliota, kwa sababu ndoto ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni wahi, aliota mji ambao atahamia wenye sifa ambazo inakusanya Madina na miji mingine. Thumma uriya sifa almukhtassa bilmadina fataayanat, kisha baadaye akaletewa ndoto yenye sifa maalumu za mji wa Madina. Kwa hiyo baada ya hapo ndio ikawa sasa imeainishwa Madina kwamba utahamia hapa. Hayo katika Fathul Bari alipokuwa akisherehesha hadithi hiyo, inni raaitu dara hijratikum dhata nakhlin baina labataini. Ibn Hajar akanukuu maneno ya Ibn Tin katika hili, akasema maneno haya. Kadhalika kuna nukta ya watu wa mwanzo kuhama, hili yeye hakulizungumzia, lakini iko riwaya Musa bin Uqba pamoja na Muhammad bin Ishaq al-Muttalibi kwamba Abu Salama ibn Abd al-Asad Ni katika watu wa mwanzo waliohama Makka kwenda Madina baada ya Makureishi kumuudhi sana. Aliporudi tu kutoka Habasha, kwa sababu katika watu waliohamia kwenda Habasha, sasa kurudi Makka akakutana na udhia mkubwa wa Makureishi, akalazimika kuhamia Madina. Kadhalika Mus'ab bin Umair al-Abdari na Ibn Ummi Maktum, hawa ni katika watu wa mwanzo kuhamia Madina, na hawa walitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kama waalimu kwa watu wa Madina. Kana yuqri'ani an-nas al-Qur'an, hawa walikuwa wakiwasomesha watu Qur'ani katika mji wa Madina, kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari min hadithi al-Bara ibn Azib. Kisha baadaye wakafuatia Muhajiruna, wahamiaji wakaanza kufuatia, akiwemo Bilal ibn Rabah, Saad ibn Abi Waqas, Ammar ibn Yasir. Kisha baadaye Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akatoka na watu 20, kundi la watu 20 wakaelekea Madina. Lakini pamoja na hivyo ikawa Makuraishi wanatumia njia nyingi za kuwazuia watu wasihame Madina, wasihamie Madina, yani wabaki Makka, lakini wataka kuwafitini waache dini yao. Mara nyingine wanatumia mbinu ya kuhodhi na kuwapokonya mali, kwamba ukiondoka nyumba yako na vitu vyako utavichukua sisi. Wanatumia njia hiyo, na mara nyingine kuwazuia wake zao na watoto wao kwamba nenda, mke na watoto waache hapa. Kadhalika mara nyingine hutumia njia ya kuwalazimisha kuwarudisha kwa nguvu, kutumia hila na kuwarudisha kwa nguvu. Lakini pamoja na hayo hayakusaidia chochote, hayo yote hayakusaidia chochote, watu wakawa wanahama pamoja na kupokonywa mali zao, nyumba zao na kila kitu chao. Na kuna ushahidi mwingi tu kwamba watu walikuwa wako tayari kuacha mali zao na kila kitu chao. Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha, ambaye ni Ummul Mu'minin pia, ni mke wa Abu Salama bin Abdul Asad. Ummu Salama anasimulia habari ilivyokuwa. Jina lake aitwa Hindu bintu Umayya. Ummu Salama jina lake ni Hindu bintu Umayya. Wakati Abu Salama anajiandaa kwenda Madina, anamchukua mke wake na watoto wake waondoke. Banu al-Mughira ibn Abdullah ibn Amr ibn Makhzum, familia yake Ummu Salama, walipomuona Abu Salama anafungasha vitu vyake na aondoka na mkewe na watoto wake, Banu Makhzumi wakamfuata akamwambia, hadhihi nafsuka ghalabtana alaiha, hii ni nafsi yako wewe mwenyewe umetushinda sisi, hatuwezi kukuzuia. Araaita sahibatana hadhihi ala ma natrukuka tasiru biha fil bilad, unaonaje kuhusu huyu mkeo, ni kwa lipi sisi tutakuacha wewe uende naye katika miji huko? Huyu mke wako pia wako umemnunua wewe, mwache hapa mtoto wetu. Wakampokonya hatamu ile ya ngamia, wakamchukua binti yao. Lakini Banu al-Asad ambao ni jamaa zake Abu Salama na wakakasirika, wao bado ni mushrikun, lakini wana mbona jamaa yetu huyu adhalilishwa? Wakaingilia kati na wao wakamwambia, wallahi la natrukuk la natruku ibnana indaha, hatuwezi kumwacha mtoto wetu kwake. Pana mtoto kwa Salama huyo, Abu Salama na Ummu Salama wana mtoto wao aitwa Salama. Ikawa kinyang'anyiro baina Bani Makhzum na Banu Abdul Asad, wanamenyana kuhusu huyu mtoto. Banu Makhzum waambia Abu Salama, nenda peke yako, mtoto wetu ambaye ni mke wako mwache hapa, na mwanawe pia atabaki hapa. Jamaa zake Banu Abdul Asad wakaona hapana, haya, huyu binti yenu bakini wenyewe, lakini mtoto wetu mjukuu wetu tutamchukua. Wakawa wanamenyenia mtoto mpaka wakamnyofoa mkono. Ala kulli hal, Abu Salama akaondoka akaelekea Madina.
Na wale Banu al-Asad, Banu Abd al-Asad, jamaa zake Abu Salama wakamchukua yule mtoto, ikawa Ummu Salama amebaki peke yake. Fafurika bainaha wa baina zawjiha wa baina ibnatiha, akatenganishwa baina yake na mume wake na binti yake. Ikawa mtoto yuko kwa babu zake huku upande wa baba yake, mume kenda Madina, yeye kabaki peke yake pale. Anasema fakuntu akhruju kulla ghadatin faajlisu bil abtah fama azalu abki hatta umsi sanatan au qariban minha. Anasema nikaa natoka sehemu ya Abtah kule, ninakaa kutoka asubuhi mpaka jioni nalia tu. Imekwenda hivyo karibu mwaka mmoja au karibu ya, yani mwaka mmoja, mwaka mzima au karibu ya mwaka mzima. Hata siku moja hawakumhurumia yule. Lakini siku hiyo akapita bwana mmoja katika watoto bani ammi zake, ahad bani al-Mughira, akamuona vile alivyo akamhurumia. Akawaambia Bani al-Mughira, hamumwachii huyu maskini huyu, mmemfarikisha baina yake na mumewe na mtoto wake, kwa nini msimwachie akaenda zake? Wakamwambia nenda zako, nenda kwa mume wako, ilhaqi bizawjik wa ibnatak, nenda, sisi tumekuruhusu. Ummu Salama akarudishiwa mwanawe Salama, akamchukua mwanawe akapanda kwenye ngamia wake, akaamua kuondoka, yuko peke yake mpaka akafika sehemu moja inaitwa Tan'im. Tan'im ni nje ya haramu ya Makka kwa upande wa kuelekea Madina. Sasa hivi pana msikiti pale, mmoja kwa Masjid Aisha maarufu pale pale Tan'im, kwenye kituo, kwenye sehemu ya kuingilia Makka. Sasa akafika Tan'im. Alipofika pale akakutana na bwana mmoja anaitwa Uthman bin Talha ibn Abi Talha. Uthman bin Talha ibn Abi Talha akakutana naye pale, ambaye ni familia ya kina Bani Abdiddar. Akamwambia, ila aina ya ibnata Abi Umayya, mpaka wapi mtoto wa Abu Umayya, unakwenda wapi sasa? Akamwambia, uridu zawji bil Madina, mimi namtaka mume wangu yuko Madina, namfuata huko. Aw ma ma'aki ahadun, unaye pamoja naye mtu yoyote, kuna mtu? Akasema hapana, la wallahi illa Allah wa bunayya hadhihi wa bunayya hadha, sina mwingine yoyote isipokuwa Allah na mtoto wangu huyu. Yule bwana akamwambia hapana, sitakuacha. Akachukua hatamu ya ngamia wake akawa anaondoka naye sasa. Kwa hiyo akasafiri naye. Umu Salama anasifia safari waliosafiri na yule bwana alivyokuwa mwaminifu, alivyokuwa mpole, alivyokuwa mkarimu na alivyojitolea. Wakati yeye ni mushrik. Huyo anayefanya hayo Uthman bin Talha bin Abi Talha ni mushrik, bado hajamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akajitolea akamsafirisha mpaka akafika Madina. Alipofika kwenye kijiji cha Bani Amri ibn Auf, sehemu za Quba pale, akamwambia Ummu Salama, zawjuki fi hadhihi alqarya, mume wako yuko kwenye kijiji hiki hapa. Ilikuwa Abu Salama amefikizia hapo. Fadkhuliha ala barakatillah, nenda basi ingia hapo katika mji huo kwa baraka za Allah tabaraka wa taala. Thumma sarafa raji'an ila Makka. Yule bwana akageuza akarudi zake Makka. Na inafahamika safari Makka Madina ni takriban siku 10 kwa wakati huo, kwa siku 10 kuja siku 10 kurudi, lakini akajitolea akamfikisha Madina, pale ndipo mume wako alipo, akarudi zake. Ummu Salama asema, wallahi ma a'lamu ahla baitin fil islam asabahum ma asaba ala Abi Salama wama ra'aytu sahiba qattu akram min Uthman ibn Talha, min Uthman ibn Talhata. Anasema wallahi mimi sijawahi kuijua nyumba katika Uislamu iliyopata yaliyowapata kuliko familia ya Abu Salama. Imepata tabu sana, na wallahi sijawahi kumuona mtu aliyemkarimu zaidi kuliko Uthman ibn Talha.
Maelezo haya katika sira ya Ibn Hisham ameyataja Ibn Hisham, kadhalika kwa riwaya Ibn Ishaq kwa sanadi ambayo ni salih lilitibar, lakini fihi Salama bin Abdullah bin Umar bin Abi Salama wa huwa maqbul wa laysa lahu mutabi'. Tayib, kitazama dhiki na tabu walizozipata watu kwa ajili ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika hijra ya Umar, ukisoma kwenye vitabu vingi utaona kwamba Umar radhiallahu ta'ala anhu alipita katika magenge ya Makuraishi na katika maskani zao, akawa anawaaga kwamba jamani, yule ambaye anataka mkewe kuwa mjane, mtoto wake kuwa yatima, anifuate mimi naondoka. Habari hii haijathibiti, pamoja na kwamba yapendeza sana, lakini haikuthibiti kwamba Umar alifanya hivyo. Waliondoka kwa siri, kundi la watu 20 waliondoka kwa siri wakaelekea zao Madina. Alikuwa yeye na Ayyash bin Abi Rabia na Hisham ibn al-As ibn Wa'il Sahmi, Hisham ibn al-As ibn Wa'il Sahmi, wakaidiana kukutana katika kijito kimoja cha Bani Ghifar, sehemu za Sarif. Wakaambizana kwamba mtu yoyote atakayechelewa basi atakuwa huyo kishazuiwa, sisi tutaondoka, tutamwacha. Kwa hiyo anasema Umar radhiallahu anhu, anasema mimi na Ayyash ibn Abi Rabia tukawa tumekutana pale na Hisham ibn al-As bin Wa'il as-Sahmi alinyakwa na watu wa Makka, alikamatwa, maana watu ndio kwa siri siri. Sasa yeye akakamatwa Hisham, wakamwadhibu mpaka akatoka kwenye Uislamu. Uftutina faftatan, alitiwa mtihani akafitinika na yeye. Walipofika Madina wakafikia kwa Bani Amri bin Auf sehemu za Quba. Abu Jahli ibn Hisham na Al-Harith ibn Hisham wakatoka huko Makka wakafunga safari wakaja mpaka Madina pale Quba, wakamfuata Ayyash ibn Abi Rabia, ilikuwa ibn ammi yao. Walipofika pale wakaanza kumwambia, mama yako ameweka nadhiri kwamba hatachana nywele, hali hafanyi chochote mpaka akuone. Sasa bibi mkubwa ataangamia, atakuwa hivi. Sasa kwa sababu yako siuende mara moja tu ukamsikilize, akuone tu mwanae. Basi wakamtia maneno, faraqa laha, akamuhurumia mamake. Umar radhiallahu ta'ala anhu amwambia, asema faqultu lahu, mimi nikamwambia, ya Ayyash, innahu wallahi in yuriduka alqaum illa liyuftinuka an dinika fahdharhum. Sema wallahi hawa jamaa hawa hawataki isipokuwa wanachokitaka wao ni kukufitini wewe uache dini yako, tahadhari watahadhari hawa. Asema mimi ninakwenda kifanyia wema kiapo cha mama yangu, alafu kuna mali zangu kule bado ziko. Anasema wali hunaka malun faakhudhuhu, bado kuna mali zangu niliziacha, wacha nikazichukue pia. Nimesahau kitu fulani na kitu fulani, wacha niende kwanza kamwangalie mama, alafu kuna vitu nikachukue. Lugha kama hizo. Akamwambia Umar, anamwambia Ayyash, wallahi innaka lata'lamu anni la min akthari Quraishi mala, wewe unajua kwamba mimi ni katika watu katika Makureishi walikuwa na mali nyingi. Falaka nisfu mali, basi wewe chukua nusu ya mali yangu. Wala tadhhab ma'ahuma, lakini usiende nao. Akakataa, akasema hapana, lazima niende mimi. Alipoondoka, alipoona kwamba lazima aondoke, Umar akamwambia basi chukua huyu farasi wangu, ngamia wangu, huyu ni ngamia mzuri, ana mbio nyingi sana, mchukue, nenda naye. Ikiwa jamaa wamekutia wasiwasi kama vile wanataka kufanyia ubaya, fanju alaiha, wewe kimbia na huyu. Yani ukiona kwamba kama kwamba wana njama hivi, basi tumie ngamia huyu kukimbia. Akachukua ngamia wa Umar akaondoka naye. Wakenda zao mpaka walipokuwa huko njiani. Sasa huko Abu Jahli ni mtu ana hila nyingi sana, akamwambia bwana, ngamia wangu unaona amekuwa ametaabika sana, amekuwa mzito, sasa mimi waonaje ukanipakiza kwenye ngamia wako? Akamwambia sawa, twende.
Basi akamweka, akampigisha magoti ngamia wake, ili anageuka, ili Abu Jahli na mwenzake wakamkamata kwa nguvu, wakamfunga kamba, wakaenda naye mpaka Maka, wakamwadhibu mpaka akafitinika, akaacha Uislamu, akatoka kwenye Uislamu. Wakawa wenyewe wanasema sisi hatuwezi kukubaliwa tena tauba yetu, kwa hiyo basi mambo yashaisha. Wakabaki katika ukafiri wao. Basi baada ya pale ikateremka aya ya qul, asema Allah tabaraka wa taala, ya ibadi alladhina asrafu. Imeanza na qul, sio? Qul ya ibadi alladhina asrafu la ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adhabu thumma la tunsarun واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. Katika sura Az-Zumar, sema kuwaambia waja wangu ambao wamefanya israfu juu ya nafsi zao, msikate tamaa na rehma ya Allah, hakika Allah anasamehe madhambi yote, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe mwenye huruma. Na rejeeni kwa Mola wenu, nyenyekeeni kwa Mola wenu na mjisalimishe kwake kabla haijawajilieni nyinyi adhabu kisha hamtanusuriwa. Nafuateni yaliyo mazuri yaliyoteremshwa kwenu nyinyi kutoka kwa Mola wenu kabla haijawajieni adhabu kwa ghafla na hali ya kuwa nyinyi hamtambui. Umar radhiallahu anhu anasema mimi nikaandika katika karatasi, nikaandika ujumbe, alafu nikaiandika aya hii, nikawa namwandikia Hisham ibn al-As kwamba usikate tamaa bwana, rudi katika Uislamu, anamlingania. Hisham anasema iliponijia ile barua alikuwa niko sehemu moja ikiitwa Vitua, ni bonde liko katika mji wa Makka. Anasema kile nikitazama nikisoma sielewi yale maneno, sielewi. Nikasema Allahumma fahimniha, ewe Allah hebu nifahamishe. Asema fa alqa Allahu ta'ala fi qalbi annaha inma nazalat fina wa fima kunna naqulu li anfusina wa yuqalu fina. Anasema Allah tabaraka wa taala akaingiza katika moyo wangu, yani ufahamu kwamba aya hii imeteremka au aya hizi zimeteremka kwa ajili yetu sisi, na wafima kunna naqul li anfusina, na yale ambayo tulikuwa tukiyasemea nafsi zetu kwamba sisi hatuwezi kukubaliwa tena, basi wacha tuendelee na mambo yetu, na yale ambayo watu walikuwa wakisema kuhusu sisi. Nasema nikarudi kwenye ngamia wangu nikamkalia juu yake, falahiktu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akarudi zake Madina. Habari hii pia vile vile katika sira ya Ibn Hisham, na pia kuna riwaya ambayo ameitaja al-Imam al-Hakim katika Mustadrak, inafanana na riwaya hii. Kwa hiyo bwana akarudi katika Uislamu. Kwa hiyo tukio la kwamba Umar radhiallahu ta'ala anhu wa ardahu alitangaza wazi na kuwatishia watu wa Makka kwamba anayetaka kadha wa kadha basi anifuate, hili jambo halijathibiti. Limetajwa na Ibn al-Athiri katika Usudul Ghaba biisnadin fihi majahilu thalatha, katika sanadi yake kuna watu wasiofahamika watatu takriban. Na Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala amedhoofisha riwaya hii katika Difaa an al-Hadith an-Nabawi was-Sira. Fayuadhin al-muadhin, naona wakati umekwenda kwa haraka sana, kuna mambo mengi ya kuyagusia hapo. Kuna riwaya nyingi ambazo zimekuwa ni mashuhuri katika vitabu vya tarikhi ya Kiislamu, ni historia ya Kiislamu inayomuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika masahaba, hata katika hasa katika swala hili la hijra kuna mengi ambayo hayakuthibiti. Kwa mfano tulitaja suala la kwamba Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu alipoingia kwenye pango na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasafisha mule ndani na akaziba ziba matundu, likabaki tundu moja, akaweka mguu.
Nyoka akamuuma pale. Riwaya hii lam tasiha, haijasihi. Yatajwa kwenye vitabu vingi vya sira, lakini kutajwa ni kitu mbali na kusihi ni kitu mbali. Kadhalika suala tuligusia katika darasa iliyopita kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ndani ya ghar, ndani ya pango, wakaja njiwa manga wawili wakataga. Na riwaya nyingine wanasema Allah akaamrisha mti ukaota pale, ikawa umeziba, hapana mahali pa kupita, lakini mti umeota, wao wameingia sasa hivi hapo, mti ukaota ukawa mkubwa ukaziba. Akaja njiwa manga wawili wakataga. Akaja al-ankabut akaweka nasiji yake, uzi wake, katanda pale tandabu nini buibui au hariri. Riwaya zote hizi ukizitazama zina makali, na sisi tunaona kwamba yale yaliyothibiti ni bora zaidi kuliko kuchukua vitu ambavyo vya kuundaunda. Kadhalika kisa cha Umm Ma'bad kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa yuko njiani akisafiri, maana pia kimetungiwa mpaka nyimbo watu waimba, kwamba walipokuwa wako njiani wakawa wamefikizia wako katika hema fulani hivi, au walipokuwa wakipita wakapita katika khaima la Ummi Ma'bad, sehemu moja kiitwa Qudaid, wakaenda wakaomba dhifa pale kidogo, yani kwa maana kwamba wakirimiwe. Akatoa udhuru kwamba hana chakula cha kuwapa isipokuwa ni kijibuzi sha hazila la tadurru labana, ambacho kijibuzi kilichokonda hakitoi maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagizia mumlete mbuzi huyo, akamshika kile kiwele chake akakipangusa kwa mkono wake, kisha akamwomba Allah tabaraka wa taala, akakamua halaba fi ina'in hatta alat arraghwa, akawa anakamua kwenye chombo mpaka lile povu likawa limekuwa juu kabisa, alafu wakanywa watu wote pale. Riwaya hii njia zake ziko dhaifa na wahia jiddan. Ibn Ishaq, Muhammad bin Ishaq ameitaja katika sira yake kwa njia ambayo ni mu'dhal, kama ilivyokuwa katika Dalail an-Nubuwa ya al-Baihaqi kupitia riwaya ya Yunus ibn Bukair anhu, na Ibn Khuzaima kama alivyotaja Ibn Hajar katika Isaba amekitaja kisa hiki lakini bila isnadi. Tabarani katika Al-Mu'jam akataja kwa isnadi, lakini fihi Mukrim ibn Muharriz infarada Ibn Hibbana bitawthiqi. Ibn Hibbana peke yake ndiye aliyepokeka katika kumfanyia tawthiki bwana huyu, na inafahamika kwa watu wanaojua masala ya jarh wa ta'dil au waliosoma masala ya jarh wa ta'dil hali ya Ibn Hibbana katika tawthiq. Na mengine mengi yanatajwa kuhusiana na wapokezi wa kisa hiki, isipokuwa kuna riwaya moja tu ambayo la basa, yani kwa namna fulani, lakini bado inahitaji uhakiki zaidi. Haya, kuna kisa kingine ambacho ni muhimu kukifahamu, ni kisa cha Suraqa bin Malik. Anaelezea Suraqa bin Malik kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Makka akihama kuelekea Madina, Makuraishi wakatangaza dau la ngamia 100 kwa yule atakayemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hali imethibiti, lakini baadhi ya matukio madogo madogo ambayo yanapatikana ndani ya kisa hicho yatakutazamwa, lakini mujmal wa kisa kimethibiti kwamba Suraqa ibn Malik alimfukuza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitaka kumkamata. Kwa hiyo ilipotangazwa kwamba atakayemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam atapata ngamia 100, wakati Suraqa na wenzake katika Makuraishi wamekaa maskani, Akaja mtu mmoja akasimama pale maskani akasema, wallahi laqad raaitu rakbata thalathatin marru alayya anifa inni la arahum Muhammadan wa ashaba. Yule bwana anasema, wallahi nimeona watu watatu wamenipitia mimi sasa hivi hapa, na mahali mimi nimeona watu watatu wamepita, mimi nadhani yule ni Muhammad na wenzake, kwa sababu walikuwa kwa watatu, Abdullah ibn Uraiqit ambaye alikuwa ndio dalil khirit akiongoza njia, na Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sasa yule bwana aliposema maneno yale, na pale katika majlisi, na kila mmoja ana tamaa ya kupata ngamia 100, Suraka asema fa aumatu ilayhi biaini, nikamfinyia jicho, aniskut, kwamba nyamaza, usiendelee maneno hayo. Kisha nikamwambia hao ni wale jamaa fulani wale wanapotafuta mnyama wao wakapotea. Sasa kuna jamaa fulani hivi walikuwa wanatafuta mnyama wao amepotea. Yule bwana akasema la'alla, pengine ndio wao. Thumma sakata, kisha akanyamaza. Suraqa ibn Malik anasema nikakaa kidogo pale kama kupotezea ile habari. Thumma qumtu fadakhaltu baiti, kisha nikasimama nikaingia nyumbani kwangu. Thumma amartu bifarasi faquyida li ila batni alwad, kisha nikaamrisha farasi wangu wafungwe vizuri, nikawekewa mahali. Wa amartu bisilahi, kadhalika nikaamrisha nitoe silaha yangu. Fa ukhrija li min duburi hujrati, nikatokea nyuma ya chumba changu, nyuma kwa nyuma. Kisha nikachukua kidaha. Kidaha ni kitu kama tunaweza kusema chombo kama glasi hivi, inaitwa kidaha. Pia vile vile mshale unaitwa jina hilo, lakini sahau walikuwa wakitumia kidaha kwa ajili ya kupigia ramli watu wa jahilia. Kwa hiyo ana vijiwe vyake viwili vitatu, kijiwe kimoja kimeandikwa if'al, kingine kimeandikwa la taf'al, na kingine kiko wazi. Wanafanya fanya wanafanya, akimwaga hivi, ikitoka la taf'al basi hafanyi, ikitokea if'al atafanya, ikitokea wazi anarudia tena, hivyo hivyo anafanya. Kwa hiyo asema nikafanya hivyo, nikachukua ile mkoba wangu wa kupigia ramli, kisha nikavaa nguo zangu za vita, kisha nikapiga ramli. Sasa alipopiga ramli, ramli ikamwambia usifanye. Nikatokea jambo ambalo halimfurahishi, akasema hapana, ngamia 100. Akatoka hivyo hivyo. Kwa hiyo anasema nikafukuza mpaka farasi wangu ameshtaji vizuri. Sasa mara nikapiga mwereka mkubwa sana. Akutu ma hadha, nasema nini tena hii? Ndio nichukue tena. Akatua kitu chake cha ramli akapiga ramli tena, lakini ikipiga ramli namwambia usifanye. Sasa akikaa fikiria ngamia 100, maskini tayari kushakwenda zake. Asema farakibtu fi athari, nikampata, kapanda tena, nikawa namfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara akapiga mwereka mwingine, akapiga tena ramli. Ramli anamwambia usifanye, lakini yeye aendelea tu. Na wao waamini sana mambo haya. Baadaye anasema nikawaita kwa mbali, lakini ikabidi niwaite sasa. Nikamwambia jamaa, ana Suraqa ibn Ja'sham, andhiruni ukallimukum, nisubirini, ukallimukum, niwasemeshe. Fawallahi la uribukum wala yatikum minni shay'un takrahuna. Kama mimi sitaweza kuwadhuru, nisubirini niwasemeshe, sitawapa jambo lolote la kuwadhikisha nyinyi, wala sitawapa jambo lolote la kuwakirisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Bakari, mwambie qul lahu wama tabtaghi minna, wataka nini kwetu? Abu Bakari akamwambia hivyo Mtume akamwambia Abu Bakari akamwambia yule bwana, yule bwana akasema taktub li kitaban yakunu aya baini wa bainaka. Akamwambia nataka uniandikie maandishi ambayo itakuwa ni muujiza kwangu mimi, baina yangu mimi na baina yako.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abubakari, muandikie. Akamwandikia kwenye mfupa au kwenye mahali hivi, akamwandikia kisha akamtupia. Sasa mimi nikachukua nikatia kwenye jumba la mishale, na kuna mfuko wa kuwekea mishale, kwa nikaingiza mule. Kisha asema nikarudi nikakaa kimya, sikutaja chochote katika mambo yaliyotokea, kama vile sikwenda kokote, nikarudi nikatulia bali. Kisha baada ya hapo wakati wa Fathu Makka kasilimu bwana Suraqa bin Malik. Habari hii vile vile ametaja Ibn Hisham katika sira yake kwa sanadi ambayo ni sahihun li ghairihi, kwa sababu Ibn Hisham, Ibn Ishaq tubia fi sahih al-Bukhari tabahu Uqayl. Tayib, kuna baadhi ya riwaya zinaonyesha kwamba Suraqa alimkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafikia wakati akawa anasikia kisomo chake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ageuki, isipokuwa Abu Bakar alikuwa akigeuka sana. Kuna riwaya nyingi zinaelezea masala haya. Suala jingine ambalo lilikuwa takiwa tulielezee, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Quba, wale viongozi wa Banu Najjar kutoka Madina wakaja kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana takriban watu 500 wazee wa Madina walikuja, takriban watu 500 kama riwaya iliyo katika Bukhari inavyoeleza katika Sahihu al-Bukhari, kuja kumpokea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ikawa watu wa Madina wanasema jaa nabiyullahi, jaa nabiyullah. Watu wakapanda juu ya nyumba, wengine huko juu ya mitende. Ala kulli hali, ikawa mji wa Madina umejaa furaha. Al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu anasema, ma raaitu ahla al-madinati farihu bi shay'in farhahum bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sijawahi kuona watu wa Madina wakiwa wamefurahi kwa kitu chochote kama vile walivyofurahi kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi katika Sahihu al-Bukhari. Ama sasa riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliimbiwa talaa al-badru alaina min thaniyati al-wadaa, riwaya hii vile vile maal asaf haikuthibiti, yani kwa maana ya kwamba upokezi wake hauko katika viwango vinavyokubalika. Na haya yamesemwa na wanawachuoni wakubwa kabisa waliotangulia katika madhahibu mbalimbali, akiwemo Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari, kadhalika al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Maadi, na Az-Zurqan. Huyu wa kwanza nilimtaja ni Mshafii, wa pili nilimtaja ni Muhambali, na watatu nilimtaja ni Maliki katika madhhabu ya Maliki, madhhabu ya Malik katika Sharh al-Mawahib al-Ladunniya. Unasema haikuthibiti riwaya hii, na kuna sababu nyingi za kusema hivi pia, pamoja na riwaya, lakini pia ukitaka maelezo kwa kirefu, Sheikh Nasir rahimahullahu ta'ala amefafanua vizuri sana katika mjalladi wa kwanza wa silsilatu ad-da'ifa, silsilatu al-ahadith ad-da'ifati wal-mawdu'a wa atharuha as-sayyi'u fi al-umma. Kisoma ameelezea, sikumbuki hadithi namba ngapi, hadithi ya 50 au ngapi hivi, lakini ameeleza kwa kirefu mambo mengi na namna riwaya hizi ambazo hazikuthibiti. Na yeye si wa kwanza, hakuleta jambo jipya, ametanguliwa na wengi katika wanawachuoni. Na katika ishara ya kuonyesha kwamba jambo hili halijathibiti, kwa sababu hawa wenye kuimba wanaimba kama vile hawajui Madina, kwa sababu wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokezea talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa wajaba shukru alaina ma daa lillahi daa. Anasema umechomoza mwezi juu yetu, wanamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokea thaniyatul wadaa. Thaniyatul wadaa kwa watu wanaojua Madina kwa sasa, kama wewe wajua Madina kuna sehemu moja maarufu wale Madina inaitwa Daudia. Zamani ile an-naqlu al-jamai, Mabasi ya Septico, kituo chao cha mabasi kilikuwa katika eneo lile. Mabasi yanasafiri katika mikoa yote ya Saudia na nje ya Saudia na kwenda Kuwait, Bahrain, wapi wapi. Pale Madina kile kituo cha mabasi kilikuwa katika eneo lile pale, na mbele yake kuna sehemu, pana jengo moja kubwa inaitwa Daudia maarufu. Kuna area pale, area ile iko kaskazini mwa Madina. Yaani ukiwa watoka katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama waelekea Uhud. Uhud iko upande wa kaskazini, kilomita 5 kutoka kwenye msikiti pale. Kutoka kwenye geti la msikiti mpaka kufika Uhud ni kilomita 5 kwenye mlima wa Uhud. Sasa ukiwa wewe waelekea huku Madina, waelekea huku Uhud, hutakwenda, hutafika Uhud mpaka upite hiyo Thaniyatul Wadaa. Umeelewa vizuri? Ni upande wa kaskazini. Upande wa kusini, kwa sababu Madina iko mbele. Kwa sisi tulipo hapa, ukitoka hapa mfano waenda kwa mguu au kwa gari, utafika Maka kwanza, alafu utafika Madina. Utaelekea upande wa kaskazini, sio? Ukielekea upande wa kaskazini, sisi tuelekea huko kaskazini, sisi tuelekea Maka. Kwa hiyo utafika Maka kwanza, alafu utaivuka, alafu utakwenda Madina. Kwa hiyo watu wa Madina sisi tuelekea kaskazini, wao waelekea kusini, waelekea Maka. Tunaelewana? Sasa kusini mwa Madina huku ndio kuna Quba. Kwa Mtume alipotoka Maka akafika Quba, alipotoka Quba akaingia Madina. Mnanielewa vizuri jamaa? Sasa huku kaskazini Thaniyatul Wadaa fata nini? Yaani mfano wewe watoka hapa, tujalie kwamba Pongwe ndio Madina, huko kusini huko labda sijui Tongoni wapi huko ndio Maka iko huko, sio? Na huku kaskazini wenda pande huko mpaka sijui wapi mwenyewe. Sasa umetoka huko Tongoni umekuja mpaka Maranzara umesimama pale. Sasa tena waambiwa ulipoingia Pongwe ukatokea Chote au Mpingoni. Ulitokea tokea vipi kule? Unanielewa? Wakati Mpingoni iko kaskazini na wewe umetokea huko huko Kisimatui huko. Kwa hiyo nikasema kwamba hawa wenye kuimba kama vile ilikuwa ile Madina hawaijui. Lakini sasa pia pamoja na hilo, ukiangalia wapokezi wake na riwaya zake zilivyo zina matatizo. Alafu ule uhalisia wenyewe hauko. Thaniyatul Wadaa ni mahali panapofahamika katika Madina. Bila shaka kila mji una thania, lakini Thaniyatul Wadaa ya Madina iko upande wa kaskazini wa Madina. Unaelewa hivi? Naelewa vizuri? Kwa hiyo ndio hii haijathibiti. Kwa hiyo watu pamoja na kwamba watu waimba na yaimba kwa sauti nzuri, imekuwa ni moja katika nyimbo za Kiislamu inaonekana. Lakini pamoja na kuimbwa vizuri na sauti nzuri, lakini haijathibiti na haielezei uhalisia ulivyo. Kwa hiyo Mtume صلى الله عليه وسلم hakutokea katika upande wa Thaniyatul Wadaa, alitokea Quba, akaja mpaka Masjidil Jumaa. Masjidil Jumaa iko baina ya Quba wakina As'ad bin Zurara, akaswali Ijumaa pale. Ijumaa ya kwanza kabisa aliyoswali Mtume صلى الله عليه وسلم na akahutubu pale, kisha akaingia Madina. Pia wakati mwingine kuna umuhimu wa kujua zile sehemu za kihistoria. Pengine kutokujua ikawa wazungumza mambo ya dini lakini hujui zile sehemu zenyewe pia ni tatizo. Nao tungeishia hapa moja kwamba kuna mambo mengi tutakuja kuyamalizia mara nyingine insha Allah katika darasa itakayokuja. Kuna mambo mengi ya kutanabaisha kidogo kidogo, lakini kwa ufupi ni kwamba juzuu ya kwanza imeisha. Kwa hiyo darasa nyingine itakayofuatia tutaanza juzuu ya pili, maisha ya Madina na masala ya ghazawat na saraya na mambo mbalimbali tutayaona katika juzuu ya pili. Juzuu ya kwanza imekwisha, lakini haya mambo ya faida ndogo ndogo hizi na ufafanuzi wake tutakuja kuzitoa inshallah kabla ya kuingia kwenye juzuu ya pili. Lakini hapo pana khulasa dauri thani. Ameandikaje kwenye kitabu? Naweza kusoma juu tu kichwa cha habari, nataka mtu asome kwa nguvu. Nani anaweza kusoma?
Mbona msemi? Unaogopa? Asemaje? Aha. Ha? Nani anasema? Asikike yule kule. Aha, asemaje? Sema kwa sauti. Asema lilhifdhi. Ha? Asema muhtasari, ana summarize ile darasa yote iliyopita kule. Muhtasari wa darasa ya pili kwa ajili ya kuhifadhi. Sasa mtaweza kuhifadhi? Basi hiyo ni lihifdhi. Ile ya kwanza tulisahau kuwaambia. Kwa hiyo nikishatomaliza maelezo katika darasa inayokuja, darasa nyingine tutaanza, nitawasikiliza, nitamsemesha mmoja mmoja, nitajia nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ndio jambo kubwa nalotaka mimi. Nasabu ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliwatajia mpaka kwa Adnan. Wa Adnan bila raib dhawi ulumi nasabiyya. Kwa hiyo wiki hii itapita, hiyo nyingine ikija nitawasikiliza watu nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii mtahifadhi khiari yenu, sio? Au niwalazimishe?